Migodi ya Azam TV inaendelea kusimikwa sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania, na ni wiki hii ambayo mgodi ulizinduliwa pale Musoma mkoani Mara, na tukaona namna ambavyo Watanzania wa eneo lile wameanza kunufaika na kufurahia pia kuanzishwa kwa mgodi huo wa Azam TV. Unajua mgodi ukikusogelea vile ambavyo unanufaika nao. Sasa mgodi wa Azam TV umefika Geita. Hem, tuangalie mapokeo ya Watanzania kule.
Huu ni mwendelezo wa uzinduzi wa maduka ya Azam TV. Majira ya mchana duka hili la hapa mkoani Geita litazinduliwa rasmi na maandalizi yanaendelea kufanyika mpaka sasa hivi, lakini huduma mbalimbali zinaendelea kutolewa kwa maana ya visimbuzi ambavyo vimeharibika vinaendelea kurekebishwa, lakini huduma ya Azam Max pamoja na Azam Pesa, wateja mbalimbali wapya wanaendelea kuja kwa ajili ya kupata huduma hiyo.
Hadi sasa hivi tuna migodi 13, lakini leo tunazindua migodi miwili hapa Geita na Tegeta. Jumla tutakuwa na migodi 15. Unajua wapi kwingine tutakuja kuzindua mgodi mwingine? Karibuni. Lakini katika hii migodi kuna madini tofauti tofauti. Dishi utapata, antena utapata, Camcard utapata, huduma ya Azam TV Max pia utapata. Usihofu kabisa. Lakini hatukuishia hapo. Pia tuna TV yetu ambayo tumewaambia TV ya Mister, ambao tumewapa ofa hii ya 88 unapata kwa 320,000 katika vijiji vyetu vya Sibanduki utapata. Lakini ukiweza kupita hata hapa Shilabela Geita utaweza kupata kwa 320,000, unapata dishi, unapata TV, unapata na hiyo kadi ambayo inaingia kwenye hiyo TV yako inayopokea Camcard na kifurushi cha mwezi mmoja. Utatazama mechi zote, filamu, tamthilia na burudani zote kutoka Azam TV. Karibuni sana, mambo ni mazuri, burudani inaendelea. Tunakwambia gete gete Geita, tushafika.
Kilichonivutia mpaka kuja kununua leo kingamuzi cha Azam ni kulingana na vipindi ambavyo vimezinduliwa, vipindi vizuri. Napenda sana mpira na tunaelekea msimu wa ligi, kwa hiyo imeona ni vyema nikachukua Azam ili niweze kuenjoy boli.
Katika hii huduma ya Azam nimeshawishiwa na rafiki yangu. Rafiki yangu kaniambia kwamba ni huduma bora iliyo safi. Kwa kweli na mimi kwa jinsi alivyonishawishi na kwa jinsi nilivyokuwa naona, nimeona sivyo na mimi nije kuchukua. Kwa hiyo ndio maana nimekuja hapa kuchukua na nimechukua, nimehudumiwa vizuri.
Kwa kweli nashukuru sana kwa huduma hii, kwa kusogezea karibu. Tunashukuru sana kwa kweli. Na sisi kwa kweli mwaka huu umetuona. Yaani kwa kweli tulikuwa tunateseka sana. Kwa mfano tukitaka huduma kama hii, mfano unaagiza kutoka Mwanza, Dar es Salaam. Kwa sasa tunashukuru Mungu tumeusogezea hapa hapa karibu.
Na sisi tunashukuru Mungu kuwa huduma imewafikia.